Akanipigia simu akaniambia, "Pastor, mimi kwetu tangu nikuje kanisani lako nimekuja kuanzia mwezi wa 5. Kwetu sieleweki, wanasema wanielewi." Nikamwambia, mwanangu, endelea kukaa hivyo wasikuelewe. Wasikuelewe. Hata wewe unatoka na roho hapa hawatakuelewa.
Wengine watasema ulienda Illuminati. Sichukue hiyo roho. Roho ya utajiri. Ufanisi. Ufanisi. Chukua. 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 Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Mungu akanifunulia leo usiku nikiwa kwa maombi, akaniambia kuna watu wakuwa hawafai kukanyaga mwezi huu, lakini kupitia hii madhabahu wamekanyaga. Ninaomba mwanangu aliyekuruhusia roho ya mauti usikanyage mwezi huu. Mwezi huu usiishe. Mwezi huu usiishe.
Mwezi huu usiishe. Akufe leo. Akufe leo. Akufe leo. Akufe leo. Akufe leo. Sema pakita sasa. Pakita sasa. Pakita sasa. Pakita sasa.
Niliambia Mungu mimi sisiki mshirika yoyote, hakuna mshirika wangu atashika sio huko. Hakuna mshirika wangu atakaye kufa.
Hakuna mshirika wangu atakaye kufa. Hakuna mshirika wangu atakufa. Nimeweka roho ya uhai kwako. Leta roho ya uhai kwako. Chukua hiyo roho. Roho ya uhai. Chukua hiyo roho. Roho ya uhai. Ishi. Mpaka uchoke. Ishi. Mpaka uchoke. Chukua. Chukua tena. Chukua tena.
Utaishi miaka wakikuona. Nilipookoka mwingine akasema tumempea wiki moja tuone kama atarudi kwa yule mama wa miaka 56 aliyemuoa. Mwingine akasema mpe wiki moja tuone kama atarudi kunywa pombe. Mpe wiki moja kama hatakuja kutuambia nisaidie, nisaidie, nisaidie bangi. Mwingine akasema tumpe wiki moja tuone kama hatakuja kutuomba pesa ya kununua chapa. Uliza jina yako, unajua chapa ni nini? Hiyo wiki moja haijawahi fika. Haijawahi fika. Haijawahi fika hiyo wiki. Endo waambie ya kwamba wiki ilipita kitambo ikaenda kabisa. Miaka ikaenda. Amen. Hata yeyote aliyekuhesabia masiku, ninaomba hayo masiku yarudi kwake ihesabike tena.
Yake ianze kuhesabika leo. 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 Say yes, yes, yes.
Hiyo nimepewa, sitaki kujinyimia. Nakupa pia wewe. Wengine mtaanza michengo bila kusimama. Ukianza kununua mashamba au nunui moja. Ukianza na hiyo moja, lakini mahali unaelekea unanunua mingi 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 mingi. Kule mahali ambapo utakaponunua, ninaomba upepe appetite wa majirani wakuuzie pia.
Majirani wakuuzie pia. Uwe na estate, uwe na estate. Uwe na estate. Sichukue eka 10. Eka 50. Siubebe.
Utoke hapa na roho ununue gari kuliko langu. Ununue gari nzuri kuliko langu. Mpaka ukipita mahali wanasema huyu aliingia kwa Illuminati, aliingia kwa Illuminati.
Alienda kwa kanisa ya majini, alienda sijui wapi, alienda. Ninaomba mwanangu ubarikiwe mpaka wakusengenye. Ubarikiwe mpaka usengenywe. Ubarikiwe mpaka usengenywe. Ubarikiwe mpaka usengenywe. Ubarikiwe mpaka usengenywe. Ubarikiwe. Ubarikiwe.
Na roho ya maringo. Hata kama una maringo, uingiwe na roho ya maringo. Akikuongelesha unajifanya kama hujasikia. Akikuita unamwambia hiyo ni kuku. Uingiwe na roho ya maringo mwanangu, ubarikiwe mpaka uwe na maringo. Mpaka wakuseme ya kwamba huyu jamaa kuanzia siku hizi akumaringo. Huyu mama kuanzia siku hizi aende mahali fulani kule ngeo, kule kwa kiboko ya wachawi. Amekuwa na maringo.
Ringa na Yesu akiwa ndani yako. Ringa ukiwa na vitu zako. Ringa ukiwa na Yesu ndani yako. Sio
Sema amen. Watu wengine wakikaa vikao kukusengenya, huwa wanakaa vikao kukuongea wewe. Inamaanisha ya kwamba wewe ni wa maana kuliko wao. Ukiona mtu ameacha kazi yake na akaanza kuongea juu yako na ameweka topic ni wewe, mwanangu, sio wakati wa kulia. Furahia na halafu uimbe. Amen. Ukiona mtu ameanza kukusengenya, ujue wewe ni wa maana kuliko kazi ambayo angefanya asaidie watoto wake. Listen. Ukiona usengenywi, you are nothing and you are empty. Hauna chochote, empty box, na hivyo ndivyo huko.
Lakini ukiona unasengenywa, kuna kitu kiko ndani. Kuna roho imeingia ndani. Kuna roho. Sio baba hiyo roho. Sio baba. Sio baba.
Ukiona hata kwa jamii watu hawaongei kuhusu wewe, ujue you are empty. Yaani nothing. Mpaka ukimwangalia yeye mwenyewe unaona ni empty kweli. Kuna uwezekano ukitoka hapo usitoke empty. Hizi ushuhuda unazoziona hapa, wengine mliona kwa mitandao, mkaniona mpaka wengine mnanifuatilia. Hizo ushuhuda ziko hapa, ziko real. Hakuna fake ushuhuda. Hakuna fake testimony. Zote ziko real. Hakuna mtu niliwahi lipa halafu akatoa ushuhuda. Hakuna. Wengine wanatelewaga hapa kama unaona. Kuna mmoja nimeona hapa mahali fulani. Ule wa Holy Communion ni kukunywa kama ameketi halafu ameenda. Muone ile ule wa Holy Communion yuko alilala akakunywa Holy Communion. Alipokunywa Holy Communion akasimama na akakaa kwa kiti. Nimemuona sana mzee. Ndio huyu. Asifiwe.
Amina.
Ulikunywa Holy Communion?
Nikapona saa hiyo.
Saa hiyo hiyo.
Saa hiyo hiyo.
Wengine watakunywa leo watapona saa hiyo hiyo.
Saa hiyo hiyo hiyo. Ambia jirani saa hiyo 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 hiyo. Kama tunaona, si eti ni kitu tutaambiwa, kama tunaona.
Wengine walipepewa wakapelekewa ICU. Na mzee alikuja hapa akaniambia, "Pastor, mke wangu ako ICU sijui wapi." Nimesahau. Akaniongelesha, nikamwitia simu nikamwambia mpepee umpelekee. Aliletwa hapa kama amekaa huko na sura sio ya ICU, ako mrembo. Ulimuona kweli? Ulimuona? Huko kwa. Bwana Yesu asifiwe. Alikuja kama amekaa huko, mimi naelezewa, naambiwa, "Pastor, niko na ushuhuda. Mke wangu alikuwa ICU. Sasa hivi yuko hapa. Vile uliniambia kwamba anapona, amepona kweli. Hata wewe upone kweli. Ufunguliwe kweli." Mwingine akanitumia ujumbe juzi akaniambia, "Pastor, mimi nikaja kanisani kuanzia mwezi sio sema mwezi wangapi pia, sio wa tano pia." Akasema nilikuja kanisani nikachukua sacrifice yangu, nilikuwa nalipwa kazi yangu every day shilingi 200. Saa hii nalipwa 80,000. Nika screenshot hiyo message nikaweka kwa grupu ya kanisa. Nikaiweka hapo. Nafikiri uliiona. Unaitwa nani kumbushe?
Lilian Patience.
Naonangu na comment sana. God bless you. Nikaiweka hapo. Nilipoiweka hapo, ushuhuda sikaanza. Kumbe ushuhuda ni mingi. Sikaanza sasa kupangwa hapo. Mpaka wa leo ninaona ni shuhuda zimewekwa tu. Hakuna mtu hapo anahitaji. Ni mmoja tu alikuwa anahitaji. Yesu ni ushuhuda tu. Ukiona mtu ameanza kutoa testimony na kuna testimony ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, akitoa, usinungunike, subiri ya kwako pia. Yesu yuko hapa na anatenda kila wakati, na anafungua kila wakati. Wakati unamwamini, anafanya mambo makubwa juu yako.